Bana, straight kutoka Mbeya. This is how we do. This is Mwendokasi TV kama kawa kama kawa, mimi naitwa Kid the Best kuendeleza exclusives kutoka hapa Mbeya. Inabidi ufahamu tu kwamba kwenye ile A-list ya wasanii ambao wameperform hapa Mbeya pia tunaye moja kati ya kiki za town, and of course ni Gigy Mahela, Gigy Money. Tunaye pia kupiga na story kwenye Mwendokasi exclusives. Gigy, hongera sana kwa show kali kwanza.
Asante sana ndugu yangu.
Noma sana. Hivi energy ya kupanda stage ni Gigy, huwa anafanya nini kabla ya kupanda stage? Watu wanajiuliza ile mizuka vibe ambayo anazipata pale, yake inakuwaje?
Mimi ni msanii tu yani. Msanii unajua ana vitu vingi, anacheza, anaimba, ana perform, anafurahisha. Hivyo kwa nafanya vitu vyote kwa muda mmoja, so na kujipanga, yani sio kujipanga sio nataka nikaue, no. Mimi ni mtu ambaye nacheza kokote hata chooni. Kucheza ni one of my thing, I love dancing.
Okay. Sawa, mi katika yote jamani, performance kali, lakini nimependa sana outfit. Yaani naomba upe kwanza shout out ile design outfit yako. Tuna kama ni tangazo liwe la bure kabisa.
Rachel, anaitwa Lakel Stylish Rachel.
Okay.
Alikuwa nominated kwenye Swahili Fashion Week this week.
Okay.
Hata kama hajachukua tuzo, she's still a winner.
She the best for Masai.
For me, she's a winner.
Kweli, kweli. Gigy umeua sana leo, yani outfit ya kinyama.
Nashukuru. Kinoma, Beyonce inspiration.
Eh?
Beyonce inspiration.
Nilikuwa nakuja huko.
Ndio huko.
Tumesikia kuna Lady Gaga wa Bongo, sitaki kumtaja nitakukera. Tumesikia kuna kina Amber Lulu wa Bongo, kina nani amba walitaja nini ile Amber Rose, lakini Gigy Gaga ni nani wa Bongo?
Ni mimi tu. Mnyama.
One piece in town.
Yaani mimi ni mimi, mimi hata kwani mimi nani? Unaona na Gigy ni nani?
Gigy.
Gigy ni kiki, Gigy ni Gigy, yani nikifa taifa limeingia hasara.
Sawa sawa. Juzi kati bado tumeona umeposti picha ukiwa na mtoto wako Myra, afu kaandika niko na mtoto Mo Jay. Sawa eh? Nilipenda sana sisi kama wazazi, lakini sawa tunaelewa hicho kitu. Then ningependa kusikia kipi ambacho ulijivunia sasa hivi kwa Mo Jay akiwa kama mzazi wako na nini, mzazi mwenzako by the way, kipi ambacho ulijivunia kwake kwa sasa?
Sijivuni chochote kwa moja mimi. Eh?
Yeah?
Eti najivunia nini kwa moja? Sijivuni lolote. Najivunia mwenyewe Mnyamwezi, nalea mwanangu kasimama pini peace kali, anatwanga afu mzuri. Single mama nimesimama na trend daily, yani wewe tu.
Yeah?
Yani jivunie nini?
Sema Lazaro sasa hivi simekuwa kubwa sana, tunapenda sana sauti. Hivi zile comments zako unaziona? Hmm?
Na huo muda, wewe niangalie na huo muda.
Kama inakuja afu inakataa.
Sina huo muda.
Mm.
Wewe tu sijui jina lako la Insta nani.
Yeah.
Yaani hata hii mic sijui kama nimeisoma inaitwaje.
Mm.
Kasome comment za mtu.
Uh-huh.
Za zaidi nini? Zangu zenyewe buku buku mbili sisomi pia.
Uh-huh.
Kuna magonjwa ambayo ya kuyaepuka, stress, anxiety, things like I don't do that. Sisomi.
Yeah.
Mimi hata chupi nikinunua sisomi brand gani, mradi imenifichia kufuli langu siku imeisha.
Au sio?
Sasa nikasome comment za mtu.
Hatari.
Kwani nailipwa na mimi?
Mm. Ushalijibu ila hapa, lakini ningeomba pia ulitolee ufafanuzi Gigy. Tena sio ufafanuzi, sitaki hata ufafanuzi sababu unajua utawachamba sana. Hem, neno moja kwa wanaosema kigodoro sababu kilikiki sana mtandaoni. Afu kwa Lava Lava mambo yakawa bwa. Neno moja kwao.
Nunua sofa na uvae. Langu godoro nunua konfi au Dodoma.
Aise?
Unyama.
Unyama.
Ishu linesenese kama godoro langu mimi linanesanesa na lako litweki tweki. You understand?
Eh, bana noma sana. Sema Gigy. Eh.
Tosha bwana, tuache tuondoke.
Ah, jamani, fanya hivi. Unajua Gigy ni mzaliwa kabisa wa Mbeya wazee wangu. Yaani Gigy ni mzaliwa hapa. Leo tuko kwenu Mbeya. Hivi Gigy unajivunia nini hapa Mbeya?
Marage, mchele, ndizi, kilio, maana tunalia hatari, magoti, yani utajivunia nini Mbeya? Mimi sijazaliwa huku ila Mnyakyusa. Kwa hiyo ukiniuliza hivyo, najivunia nchi yetu ina baridi, kwa watu wanazaliana Kinyamwezi.
Hali ya hewa mimi imenivutia sana.
Huku we una bebe huku.
Sawa sawa.
Nanga inapaa.
Okay.
Mimi na mzee Kigogo hapa ndo my date, tunaondoka zetu kulewa.
Today I'm dating. Tonight, I mean, tonight I'm dating her. Yeah, when you sitting around there, pretty woman, hadi Kiingereza unasahau.
Kwa wapi tuondoke? Watoto wanaondoka huko.
Tonight, not today. I'm sorry guys. It's tonight. She's my date. And tonight she's my date because we are going to the city. What do they call this club? City what?
Watajua nyewe bwana, tukalewe tulale tuamke we.
Sema Gigy wanasema Lava Lava kwa naogopa eti pale kukushika pale. Hivi ilikuwaje?
Ah, Lava Lava was
Ah, si ndo tunaenda kuzungumzia ngoma mpya pale.
yesterday. This is tonight.
This night and she's your date. Sema pale Lava Lava tuongele ngoma mpya jamani kidogo tu.
Yes, he's my date.
Pale ilikuwaje pale?
Ngoma yangu mpya ni kali.
Oh yeah.
Ngoma yangu mpya, I'm proud, nimeperform leo kwa mara ya kwanza and I'm so excited, watu wameipokea vizuri na naomba Mungu nizidi kutoboa kwa sababu muziki sio kama makalio ya mbuzi, unakula majani unatapika karanga. We
Wamebana wameachia.
hata wasipoachia mimi nang'ang'ana.
Trace hii hapa.
Oya, mi kama chawa napita hadi kwenye nywele.
Yeah? Noma sana Gigi.
Trace, unaona una Trace mchezo?
Sio mchezo, sio swala dogo.
Mbona nani apigwi Trace?
Bana Gigi, noma sana. Sema tumalize kitu kimoja cha msingi sana, au sio? Tuzungumzie kidogo kuhusiana na maisha yako. Umewahi kuzungumzia sana stories za maisha. Hivi unaweza kutasikia ngoma ambayo inazungumzia maisha ya Gigi kama ambavyo unafanya wasanii wengine?
Yeah, zipo.
Zipo tayari?
Sija release.
Okay.
Yeah. Nina nyimbo nyingi kama wasanii wengine, sema tu sipendi kuchezea mziki, unahitaji thamani sana, unahitaji muda.
Haina noma bana.
Kwa ndio maana nafanya vitu vyangu. Kwa msinilazimishe fanya hivi. Kama sasa hivi I'm serious on it and you'll see. Trust me, take it or leave it. Tumeanza Trace, tunaenda MTV Base, tunaenda Sound City, bye.
Thank you so much for your time.
Haya.
Bana mzuka. Gigi Money bana, leo ndo anasema kwamba wako na TID mnyama. Kapo yake leo, date yake leo. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya pia kutoka Mbeya City. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. Nyuma ya kamera naitwa JM John Munga. This is Mwendokasi TV, Mwendokasi Exclusives. Don't get it twisted, stick with us.
Hata kama ni mwengi munga huyo mwenye nyumba la Nawasumbua mtaa, wanataka pima bidhaa, uzito wa mambo kichwani, washapotea kwa ramani, ndiyo kichwani na dara, waulize tokena kulala, na miliki mchezo tawala, mbingu na mimi kutonekana para diwaume. Yakabuku hautaweza hili rumba, na jamii nina nyota ya mabuba.
Everybody,
Nawapenda sana.